Miji kwenye peninsula ya Baja California nchini Mexico ilikumbwa na mafuriko siku ya Jumapili, huku dhoruba ya tropiki Hilary ikisukuma eneo la mpaka wa Marekani. Tropiki Hilary ilitua karibu kilomita 250 kusini mwa jiji la Ensenada kabla ya kuelekea kaskazini kuelekea mji wa pili wa ukubwa nchini Mexico wa Tijuana. Katika mpaka katika jimbo la California la Marekani, takriban watu milioni 9 walikuwa chini ya maono ya mafuriko. Wakazi kote kusini mwa California walitumia wikendi kujaza mifuko ya mchanga na kuhifadhi vifaa baada ya Gavana Gavin Newsom kutangaza hali ya hatari. Hilary ni dhoruba ya kwanza ya kitropiki kupiga eneo hilo katika miaka 84 na inatajwa kuwa mvua nyingi zaidi. Miji kama Palm Springs imepangwa kupokea mvua ya inchi 6 hadi 10 kutoka kwa dhoruba ikilinganishwa na inchi 4.6 za mvua ya Palm Springs kawaida kupokea mwaka mzima. Michezo ya ligi kuu ya baseball katika maeneo hayo yamehamishwa, huku mamia ya safari za ndege ndani na nje ya San Diego pia zikighairiwa. Wilaya mbili kubwa ya shule za California huko Los Angeles na San Diego zilighairi masomo Jumatatu kama hatua ya tahadhari. Tetemeko la ardhi la kipimo cha 5.1 lilipiga kaskazini mwa Los Angeles huku watu wakihema Jumapili alasiri. Tropiki Hilary ilileta mafuriko na upepo mkali nchini Mexico mwishoni mwa wiki. Mtu mmoja alifariki siku ya Jumamosi gari lao liliposombwa na maji. Abiria wengine waliweza kuokolewa. Siku ya Jumapili, wanajeshi walitumia tingatinga na malori ya kutupa taka kuondoa tani za mawe na uchafu ambao uliziba barabara wakati wa mafuriko hayo. Jeshi pia lilifungua makazi 35 na kutoa hifadhi kwa watu 1,725 walioathiriwa na dhoruba. Wafanyikazi wengine wa dharura walitumwa kukarabati nyaya za umeme zilizoanguka ambazo zilikata jamii kutoka kwa umeme.